Serikali imekuja na product nyingi na mabenki wamekuja na mambo mengi na NMB ili kuwakopesheni mkope, mlale kivulini, mpate usingizi mzuri, mfikirie maisha yenu na kazi zenu vizuri, halafu mlipe kidogo kidogo. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Kwa hiyo benki nyingi zimejitokeza kufanya jambo hilo. NMB sasa wamekuwa champion, wanafanya jambo hilo. Nitasoma taarifa yao hapa. Lakini jambo ambalo nimeliona kama serikali ambalo bado nahitaji marekebisho juu ya makazi haya. Kwanza, mimi nimekataa kwamba sitaki kuona mtu yoyote anachukua hela za maskini aliyekopa NMB au benki, halafu anampa mjenzi, na mjenzi anatumia hela ya maskini hii kuanza kujenga nyumba. Nimeuliza mmoja pale, nikikuta kampuni ya namna hiyo nitaifunga leo. Ni marufuku kuchukua hela ya mwananchi maskini halafu we kampuni unasema we ni mjenzi ndio unaanza kumjengea. Amekopa huyu, anaanza kulipa riba benki, anaendelea kulipa nyumba ya kupanga, halafu na wewe utamtwanga cha juu cha ujenzi, halafu wewe ndio unapanga utamaliza lini, miaka miwili. Kwa hiyo analipa riba benki, analipa nyumba ya kupanga, halafu na riba yako atailipa, yani na faida yako atailipa. Matokeo yake nyumba za Tanzania zimekuwa ni ghali sana, kwa sababu hatuna mpango maksusi endelevu na ulio rahisi wa kumkopesha mtu nyumba. Ningetaka benki na waendelezaji wa nyumba mshirikiane, watu wanaokopa makazi wakope nyumba. Yaani mimi Lukuvi nikienda NMB leo nikishakopa mkopo shilingi milioni 100 ya makazi, wewe benki usinilipe mimi, mlipe National Housing. National Housing siku hiyo hiyo moja, National Housing anachukua cheki yangu kwako, National Housing ananipa funguo, mimi naingia kwenye nyumba. Kwa hiyo mwezi wa kwanza naanza kulipa deni lako wewe NMB, riba yako, niko kivulini naota kwenye nyumba yangu. Yaani mimi siwezi kukulipa riba wewe kwa gharama za kuangalia picha ya nyumba kwamba baada ya miaka miwili nitakuwa na nyumba hii, wakati nalipa kodi ya nyumba halafu unanikata na riba. Huo ni wizi. Kwa hiyo nataka makampuni yote ambayo yamejiingiza kwenye utaratibu huu haufai. Nataka kama developers mnashirikiana na benki kutengeneza nyumba, lakini mwananchi anapokopa akope mkopo wa nyumba, apewe nyumba siku anakopa na kulipa wewe, lakini asikusubiri wewe kwa muda unaotaka umpe nyumba, kwa sababu huyu anaumia, anaendelea kulipa kodi ya nyumba, anaanza kulipa riba kwa nyumba ambaye hajui itaisha lini. Matokeo yake mkopo wake ule ana uservice, analipa nyumba moja kwa gharama ya nyumba mbili. Sasa hilo haliwezi kuvumilika. Kwa hiyo nawaagiza NMB na wenzako mtengeneze product ambaye itawawezesha hawa maskini ambao sisi tunataka kuwasaidia kama serikali, mikopo ya nyumba iwe ni nyumba. Haiwezi kuwa mkopo wa nyumba ukawa mkopo wa ahadi ya kujengewa nyumba. Mkopo wa nyumba uwe ni nyumba. NMB ukimkopesha Lukuvi hela ya kununua nyumba, lazima umsindikize, uhakikishe anakwenda kupata funguo ya nyumba. Lakini sio unampa nyumba, unampa mkopo kwa jina la kampuni la ujenzi, halafu yule anampa barua ya ahadi kwamba atamjengea nyumba. Yule anaanza kujenga nyumba, anatajirika na kampuni yake kwa mgongo wa fedha ya maskini, kwa riba ambayo atalipa huyu maskini. Huo ni wizi, hatuwezi kukubali.